Mpendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Saa ya Matumaini. Na Mungu awabariki sana ninyi nyote ambao mmeendelea kutufuatilia, na leo tunaendelea katika sehemu ya pili. Na leo tutasoma neno kutoka Zaburi ya 147 mstari ule wa pili mpaka wa tatu. Na maneno ya Mungu yanasema, Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu, huwakusanya waliotawanyika wa Israeli, huwaponya waliopondeka moyo na kuyaganga majeraha yao. Katika neno hili kuna mambo kadhaa tunapaswa tufahamu katika maisha ya haya ambayo tunayaishi sisi katika maisha ya kimwili na ya kiroho. Maneno haya mtunza Zaburi anadhihirisha ukuu na nguvu za Mungu. Ni habari ambayo inatukumbusha habari za taifa lile la Babiloni lililokuwa taifa katili, lililotesa mataifa yote ya jirani, na miongoni mwa taifa ambalo lilikuwa chini ya utawala wa Babiloni ilikuwa ni Israeli kwa kipindi kile cha miaka 600 kabla ya Kristo. Na waliteswa wakipigwa na Wababiloni, wakinyanyaswa, na kwa takribani miaka 70 wako katika hali ya maumivu, wanaumizwa, wanapigwa, wanaonewa, hawana uhuru wa kujieleza, hawana uhuru wa kufanya lolote, hata kwenda shambani. Inawezekana hata walikuwa wanaenda, lakini wananyang'anywa vitu vyao, magonjwa yanawapiga, wanaishia kufa na wengine wanabaki na majeraha. Inawezekana hata leo mpendwa wangu, unaingia katika hali ya utumwa kwa sababu shetani amekuwa na mbinu nyingi na ujanja wa kulaghai na kutesa watu. Inawezekana anatesa watoto wako, inawezekana anakutesa we mwenyewe katika maisha, anakupiga na magonjwa, umeteseka miaka mingi, upo chini ya magonjwa, uko chini ya kuonewa, unadhulumiwa kila wakati. Ukiamka asubuhi hauoni afadhali hata ya jana. Lakini ndugu yangu, watu wa Israeli wakaamua kumlilia Mungu, wakaamua kumfuata Mungu, wakalia kwa machozi na Mungu akawasikia. Na Mungu alipowasikia akawatoa katika ule utumwa, akawazibu wa Babiloni. Na hapa ndipo tunapoona nguvu za Mungu, akawazibu, akawatoa wana wa Israeli. Na alipowatoa akaanza kuganga mioyo yao, akaponya jeraha zao. Na hata wewe leo inawezekana na una miaka 60, una miaka 20, una miaka 9, 10, 3, upo katika hali ngumu. Mlilie Yesu, mlilie Mungu, yeye atakuondoa katika huo utumwa, atakuondoa kwenye majeraha, ataganga majeraha yote ambayo unayo, ataponya ugonjwa. Tunasoma katika maandiko, tunashuhudia hata Paulo na Sila walipokuwa gerezani walimlilia Mungu, wakaomba, wakalia, na hata Mungu akatikisa misingi iliyokuwa inawatesa. Kwa hiyo hata wewe utakapomlilia Mungu atatikisa misingi ya watesi wako, ataharibu ngome zote na atakurejeshea amani ya moyo wako, ataponya majeraha yote uliokuwa nayo. Inawezekana ni ajali, umepata jeraha haliponi, lakini Mungu yeye ataweka nguvu ya uponyaji haraka kabisa. Mstari wa 14 anasema hivi, ndiye aletaye amani mipakani mwako, hukushibisha kwa ngano safi. Kwa hiyo tunaendelea kuona kwamba Mungu anatupa tumaini jipya. Anasema yeye analeta amani mipakani mwako, analeta amani nyumbani mwako, analeta amani moyoni mwako. Ndio maana anawaponya mioyo yao, anawakusanya kule walikotawanyika. Inawezekana umetawanyika katika maisha, kipato chako kinatawanyika pasipo mpangilio. Mungu anasema atakukusanya, atakuimarisha upya. Kwa hiyo ndugu yangu, usiwe na moyo wa uoga, wala usiwe na roho ya uoga. Mungu anasema hatukuumbiwa roho ya uoga, bali ya ujasiri. Kwa hiyo kuwa na ujasiri kwamba Mungu yupo anakutizama. Hebu geuka sasa, mlilie yeye, mweleze shida yako, mtwishe fadhaa zako, na yeye atakupa tumaini la kutosha. Naamini utakuwa na shuhuda nyingi baada ya neno hili litaendelea kukusaidia. Na niombe sasa, nichukue wasaa huu niombe kwa ajili yako. Hapo ulipo, yote ulio nayo, hebu yatafakari ni mangapi unayo, ili wakati naomba Na wewe unamkabidhi Yesu, unamwambia Yesu, fanya hili, hebu ponya moyo wangu, ponya jeraha zangu, nigange, nikusanye, nifanye taifa jingine jipya kabisa, leta amani, nipe chakula. Anasema yeye atakulisha kwa ngano safi. Basi mwambie Mungu, nipe chakula kama kuna njaa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba kwa ajili ya mtazamaji huyu na msikilizaji huyu. Baba, pale ambako alikosa chakula ukampe, kama ulivyosema unampa ngano safi. Pale ambako alikuwa na jeraha ukafute, ondoa ule usaha, ondoa kila kitu, wadudu wote. Bwana, ukaponye lile jeraha lake, ule moyo wake. Inawezekana aliumizwa kwenye mahusiano, aliumizwa kwenye ofisi, wandugu walimuumiza, marafiki walimuumiza, maneno yakamuumiza. Mungu, ganga moyo wake. Mgange moyo wake. Inawezekana familia yake imetawanyika, ukoo umetawanyika. Mungu ukakusanye, kusanya uchumi wake, ukusanye sehemu moja, ili Bwana akapate kutumia sahihi ule uchumi wake na kuendeleza maisha yake. Roho Mtakatifu, endelea kuwasaidia watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amini ya kwamba Mungu sasa amekurejesha katika Israeli mpya, amekurejeshea amani yako na utulivu wa moyo, amekukusanyia yote ambayo unayatamani yawe mikononi mwako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nikukaribishe tena katika kipindi kijacho ambacho kitaendelea kurushwa katika wasaha ule wa saa 10 jioni, lakini pia karibu usharika wa Kitunda Relini kila Jumanne, Jumatano na Ijumaa tunakuwa na maombi na maombezi na ushauri kwa mtu mmoja mmoja kuanzia asubuhi, na saa 10 tunakuwa na kipindi cha neno na maombezi. Karibu sana na Mungu akubariki. Karibu sana. Asante.